Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Somo letu la leo linahusu mpenzi asiyetulia. Naomba mnitegee sikio katika kipindi chetu cha leo au somo letu la leo. Najua watu wengi wanateseka sana na wapenzi kutotulia. Wakati mwingine walioko kwenye ndoa, zipo nyingi ndoa ambazo zinakuwa na matatizo. Na kama unataka kumdhibiti mpenzi wako, mme wako au mtu ambaye unahitaji kuwa naye, hakikisha unatumia mbinu hizi ambazo hazina madhara kabisa kwa unayemdhibiti. Usikubali kumdhibiti mme, mke au mpenzi wako kwa njia ambazo ni za kichawi au za kishirikina au zenye madhara kwa upande wake. Kumbuka, kumdhibiti mpenzi wako, mme wako, mke wako sio dhambi, kwa sababu tayari ni mtu ambaye umemmiliki na unaruhusiwa kumdhibiti. Na vile vile ziko njia za kuweza kumdhibiti mpenzi ambazo unaweza ukazitumia. Njia kubwa ya kumdhibiti mpenzi, njia kubwa ambayo unaweza kumdhibiti mpenzi na akatulia, chukua ng'ombe, na ng'ombe huyo wakati unamchinja, chukua ile anachinjwa, chukua ile damu ya ng'ombe ya kwanza. Wakati ng'ombe anachinjwa, wewe muhusika mwenye kazi yako ndo unatakiwa udake ile damu. Yaani akikatwa shingo tu unatakiwa udake ile damu kwenye chombo kisafi au kibakuli kisafi. Tia sukari na ndimu. Dawa hiyo, chukua nywele zake za utosini, chukua nywele zako za utosini za wewe muhusika, yani zichome au zikaange moto kwenye chombo kisafi. Na utakapozikaanga unga wake, chukua chungu kipya, andika kwa ndani aya yoyote ya kufunga au shekeli yoyote ya kufunga ndani ya chungu kipya. Chukua chupa yoyote yenye mfuniko, weka unga wa nywele zenu kwa pamoja, weka damu hiyo ya ng'ombe ulioichukua kwa manuizo yako ndani ya chupa. Ukishamaliza kufanya hivyo, hiyo chupa yako hakikisha chupa yako ina mfuniko. Ukishafunika chupa yako, idumbukize ndani ya chungu kipya chenye maandishi. Chukua kitambaa cheusi, funga kile chungu chako. Hakikisha wakati unafanya hivyo kuwe na utawala wa kufunga, kumfunga mtu au kumdhibiti mtu. Hakikisha pia unajua upande wa nyota ya mpenzi wako wakati unafanya hili zoezi. Ukishamaliza, chukua ubani maka, chukua ubani mashtaka, fusha kile chungu chako kwa manuizo na nia zako. Na ukishamaliza kile chungu, hakikisha unaenda kukitupa porini. Na katika pori utakaloenda kutupa, kama hutaki mume wako aendelee na hizo tabia tena, hakikisha unaenda kutupa katika pori ambalo halijawahi kulimwa. Yaani pori kubwa ambalo halijawahi kulimwa hata siku moja. Na ukishindwa, nenda katafute mti wa mwegea ambao hauzai matunda, uende ukauzunguke ule mti wa mwegea mara 5 kwa manuizo yako. Ukishamaliza unachimba shimo, unafukia pale chini chungu chako. Na ukishafanya zoezi hilo, basi ipo siku utanikumbuka na utanipigia simu ikiwa utaweza kufanya kama nilivyofundisha. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Namba zetu za simu zitapita hapo chini, utachukua utatupigia. Ofisi zetu ziko maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam.